Msikilizaji mpenzi tunayekuenzi, rafiki wa Radio Jangwani, karibu kwenye kipindi chetu cha Kingdom Kids. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia hususan kwa watoto wetu tunaowapenda sana. Kimeandaliwa ili kuwapa nakshi na kuzidi kuwaboresha katika masuala tofauti tofauti ya kidini. Usikose kujumuika nasi tukikuletea watoto hawa motomoto kutoka kanisa la Mary Immaculate Loglogo. Hey! Tupatane.
Niko kaingire maita morio tetorantije. Niko kaingire maita morio tetorantije. Niko kaingire maita morio tetorantije.
Ekamwegwe shanto.
Niko kaingire maita morio kamwegwe shanto. Niko kaingire maita morio kamwegwe shanto.
Ekamwegwe shanto.
Niko kaingire maita morio kamwegwe shanto. Niko kaingire maita morio kamwegwe shanto.
Enorore karemende.
Norore karemende. Norore karemende. Norore karemende. Nakurengera magdaire jakore jaga matu janandara ndara shaurengo norore karemende. Norore oe niko kaingire maita moro tetorantije.
Etetorantije.
Niko kaingire maita moro tetorantije. Oe niko kaingire maita moro tetorantije.
Ekamwegwe shanto.
Niko kaingire maita moro kamwegwe shanto. Oe niko kaingire maita moro kamwegwe shanto.
Ekamwegwe shanto.
Araita kamure kamokor araita nangonjwe wetu isimboyo. Kemta binga e binga e nakaire binga e binga kemta binga e binga nakaire binga e binga na waide ko binga o binge nangoro tige kamwere kakweja kana ko mainda ke kinya e binga e. Agamba jamba wacha.
Boria. Kana. Mware.
Tega kura kwacho oyo na mara nguse emara manda kare kiya mara kiya mara emara manda kare kiya mara nderi rengi na mwana tega kura kwacho oyo na mara nguse.
Twende wote aste aste na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Muumba wetu atubariki, Muumba wetu atuongoze, na tuseme
Watoto wa Mary Immaculate Loglogo, habari yenu? Mko sawa? Naam. Mko tayari kwa hadithi ya leo? Vizuri sana. Sasa nina swali. Kuna sherehe tofauti tofauti ambazo watu huenda, si ndio? Kuna sherehe kama harusi, kuna sherehe kama birthday, si ndio? Mnapenda birthday? Ehe. Lakini pia kuna sherehe zingine ambazo ni za kuhuzunisha. Sherehe kama matanga. Kuna yule anayeenda matanga? Katika matanga tunaimba nyimbo za huzuni sababu watu wako na huzuni, si ndio? Ndio, watu wanaimba nyimbo za huzuni wakihuzunika. Nakumbuka wimbo moja sisi hupenda kuimba kule kwetu katika kijiji cha Peketea. Katika kijiji cha Peketea, wakati kuna matanga, kuna wimbo mmoja hatukosi kuimba. Wimbo huu ningependa niwafunze. Unaimba hivi: huzuni huu, machozi haya, nani atakaye tuondolea? Mmepata hadi hapo? Tuimbe pamoja. Huzuni huu, machozi haya, nani atakaye tuondolea? Huzuni huu, machozi haya, nani atakaye. Ndio, nakumbuka siku ya mwisho tulipokuwa tunaimba wimbo huu. Siku hiyo ilikuwa ni matanga ya dada yangu. Dada yangu Angela. Angela tulipendana na yeye sana. Alikuwa umri mkubwa na mimi nilikuwa mdogo kidogo. Sasa kule kwetu Peketea, kijiji cha Peketea kinajulikana kwa mambo mengi sana na kimesifika kwa mambo mengi sana. Kule Peketea kuna wakulima wazuri, kuna wavuvi wazuri, kuna milima ya kupendeza, kuna wanyama wengi, kuna wasichana warembo kama wengine nawaona hapa, na pia kuna vijana wenye nguvu sana kule kwetu. Lakini katika kijiji cha Peketea, jambo ambalo ni la maana ni tamaduni zetu. Tunapenda sana tamaduni na utamaduni katika kijiji cha Peketea. Kuna tamaduni moja ambayo katika kijiji chetu watu walikuwa wanaipenda sana zamani. Tamaduni hii ni tamaduni ya shwa. Kila mtu aseme shwa. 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 Najua mnashangaa tamaduni hii ya shwa ni tamaduni gani? Nitawaeleza. Kule Peketea, mvulana ama msichana akifika umri wa miaka 12 lazima afanyiwe shwa. Shwa inamaanisha kupashwa tohara ili kuhama kutoka utotoni kuingia utu uzima. Sasa kwa muda mrefu kila mtu alikuwa anangojea ule wakati wa kufanya sherehe ya shua. Lakini baada ya muda kidogo mabadiliko yakatokea. Watu wakagundua ya kwamba shua ikifanyikwa kwa wasichana iko na madhara mengi sana. Ikafika mahali watu wakaanza kusema shua kwa wasichana haifai kufanyika. Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wameamini tamaduni hii na hawangeweza sikia yote. Mmoja wao ni nyanya yangu mpendwa. Nyanya yangu mpendwa alisisitiza na kusema wasichana wote wa kizazi chake lazima wafanyiwe shua. Mara hii ilikuwa ni zamu ya dada yangu mpendwa, dada yangu Angela. Angela alikuwa na umri wa miaka 12 na mimi nafikiri nilikuwa na umri wa kama miaka 3 ama 4 hivi. Sikuwa naelewa vizuri kilichokuwa kinaendelea, lakini nyanya yangu akamwambia Angela, usiogope, kuwa mkakamavu. Hii ni utamaduni wetu, tunaupenda sana, usiogope hata kidogo. Lakini jioni hiyo Angela akaonekana amezongwa na mawazo, anafikiria, amekaa peke yake, haongei na mtu. Nyanya akamwambia, wewe usiogope bwana.
Kila mtu aseme shwa.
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 Najua mnashangaa tamaduni hii ya shwa ni tamaduni gani? Nitawaeleza. Kule Peketea, mvulana ama msichana akifika umri wa miaka 12 lazima afanyiwe shwa. Shwa inamaanisha kupashwa tohara ili kuhama kutoka utotoni kuingia utu uzima. Sasa kwa muda mrefu kila mtu alikuwa anangojewa kuwa mkakamavu. Ikafika masaa ya kulala, sote tukaenda kulala tukijua kesho yake Angela anafanyiwa nini? Shwa. Tukalala. Lakini asubuhi ya majogoo mapema tulisikia nduru, nduru kubwa. Uuu, uu. Unajua nduru hiyo ilikuwa inatokea wapi? Ilikuwa inatokea chumbani mwa Angela. Sisi sote tukaenda mbio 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 hadi chumbani mwa Angela. Kufika chumbani mwa Angela, unajua aliyekuwa anapiga nduru ni nani? Ni nani? Ule alikuwa anapiga nduru ni nyanya yetu. Alikuwa anapiga nduru sababu maajabu yalikuwa yametokea. Kitu ambacho hakijawahi fanyika Peketea tena kilikuwa kimetokea siku hiyo. Sote tukasongea. Kuingia chumbani, tulimpata nyanya akipiga nduru. Tukamuuliza, Angela yuko wapi? Nyanya akasema, Angela ametoweka, ametoroka, hii ni aibu. Tukaanza kutafuta Angela. Tulitafuta, tukatafuta msituni, tukatafuta kwa nyumba zote, tukatafuta hadi ndani ya mfuko, lakini hatukumpata. Angela alikuwa ametoweka. Tukabaki na huzuni, tukashindwa tufanye nini. Ametoroka, hii ni aibu. Tukaanza kutafuta Angela. Tulitafuta, tukatafuta msituni, tukatafuta kwa nyumba zote, tukatafuta hadi ndani ya mfuko, lakini hatukumpata. Angela alikuwa ametoweka. Tukabaki na huzuni, tukashindwa tufanye nini. Nyanya yangu akakuwa analia akisema ameaibika. Siku zikapita, mawiki yakapita, mawiki yakageuka yakakuwa miezi, miezi ikageuka yakakuwa miaka. Angela hakuwahi onekana tena. Angela wetu alikuwa ameenda na akaenda. Tukawa tunafikiria hata labda aliliwa na wanyama wa porini. Sasa kule kwetu Peketea, nimewaambia tuna tamaduni kali sana. Mojawapo ya tamaduni ni kuwa mtu akipotea kwa miaka mingi asionekane tena, sisi huwa tunaamini huyo mtu alikufa. Na mtu akikufa lazima afanyiwe nini? Anazikwa. Na kwa sababu Angela alikuwa amepotea na hatuna mwili wake, tamaduni ilikuwa inasema tungechukua mgomba wa ndizi, tunauzika na tunamsahau huyo mtu kabisa. Ikabidi tufanye hivyo kwa sababu ilikuwa imepita miaka 10 Angela hajawahi onekana. Hiyo siku ya kuzika mgomba tulikuwa na huzuni. Sisi wote tulikuwa tunalia. Wazee wa kijiji walikuwa wamekusanyika mahali pale. Vijana wakakuja wamebeba mgomba kama ishara ya mwili wa Angela. Tukaelekea kaburini huku tukiimba nyimbo za huzuni. Machozi haya, huzuni huu, nani ya... Lakini tulipokuwa tunaendelea kuimba, tukasikia sauti. Huu. Sauti hiyo ilikuwa sauti ya mlio wa gari. Kila mtu akasimama na kuangalia. Unajua kule kwetu Peketea magari hayakuji ovyo ovyo. Kwa hivyo ukiona gari, shughuli zote zinasimama. Tukaangalia kule kwenye gari lilikuwa linatokea. Gari likakuja kwa mwendo wa polepole. Ha! Likafika. Kila mtu akakuwa ameangalia. Mlango wa gari ulipofunguka, Hey! Palitokea msichana mrembo mrembo, huku amevalia miwani nyeusi, mdomo amepaka rangi, amevaa viatu virefu na nywele yake ni ndefu. Hey! Alikuwa anatembea kwa mwendo wa maringo kama tausi. Msichana huyu alipotoa miwani yake, lakini kila mtu alitoka mbio, shetani, torokeni! Mnajua msichana huyu alikuwa nani? Angela. Sasa si Angela alikufa, ametokea wapi tena? Huyu ni shetani, torokeni! Kila mtu akakata mbio. Lakini Angela akaitana, tafadhali msitoroke, msikimbie, njooni, mimi sikufa, mimi si shetani. Tukaanza kurudi polepole, lakini tumeogopa. Pole pole, pole pole, tukamsongea. Angela akasimama, akatuambia, samahani wazee wangu, najua niliwakosea, lakini mimi sipendi mambo ya shua, sikubaliani na mambo ya tohara kwa wasichana. Mimi nilitorokea kule mjini. Nilipofika mjini nilipata wahisani. Wahisani wakanisaidia, wakanipeleka shule, nimesoma. Sasa mimi ni daktari. Mimi sio Angela tu, mimi ni Dr. Angela. Kila mtu akashangaa, ah, daktari kijijini kwetu Peketea. Huzuni tuliyokuwa nayo yote ikabadilika, ikakuwa ni furaha. Tukaanza kuimba, tukisherekea, hata tukatunga nyimbo mpya za kupigana na mambo ya kupashwa tohara kwa wasichana. Nyimbo hiyo ilikuwa tamu, ningependa tuimbe pamoja. Twende sote aste aste tupigane na tohara, tamaduni mbaya sana tupigane sote. Twende sote aste aste tupigane na tohara, tamaduni mbaya sana tupigane sote. Twende sote aste aste tupigane na tohara, tamaduni mbaya sana tupigane sote. Hey, asanteni sana.
Let's memorize our fighters. Freedom.
Aha, karibuni katika kipindi hiki ama sehemu hii spesheli tunayoita Kingdom Quest ama Bible Trivia. Hapa nitawauliza maswali na ni maswali utakayojibu kwa haraka haraka sana. Okay? Naam, ni maswali ambayo yanahusiana na Biblia na mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kikristo. Tuweze kujua nani anafahamu Biblia vizuri kuliko mwingine. Kuna vikundi viwili. Kikundi cha kwanza, jina lenu ni nani? Aha, The Chosen Ones. Na kikundi mnaitwaje? The Saints, watakatifu. Ajipigeni makofi kama mko tayari. Vizuri kabisa. Nitauliza kila mmoja wenu swali moja moja. Kila swali lina alama 15. Ukikosea swali hilo, nitapatia mtu mwingine yeyote katika kikundi chako nafasi ya kuweza kujibu swali hili kwa alama 10. Nyote mkikosa, basi nitawapatia wale wa upande huu mwingine nafasi wa kujibu swali hilo na watapata bonus ya alama 5. Tumeelewa? Aha, mwenzangu David hapa atakuwa anatujumuishia alama zetu ili tutakapomaliza kipindi hiki cha maswali tujue ni nani amepata alama nyingi kumliko mwenzake. Tujipigie makofi tena kama tuko tayari. Haya, swali letu la kwanza litaenda upande huu kwako Bwana Lawrence. Lawrence, katika Biblia tuna hadithi inayomzungumzia Yesu na wale manabii wake, Jesus and his disciples. Wakati mmoja wakiwa on the Sea of Galilee kwa boat, kulitokea dhoruba kali, a big storm, na ikabidi Yesu akemee hiyo dhoruba. He had to rebuke hiyo storm ili storm iweze kutulia. Yesu alikuwa anafanya nini wakati dhoruba hii ilipotokea? Ndipo wafuasi wake wakaenda kumuita. He was sleeping. Makofi. Yes, Jesus was sleeping. 15 marks. Ndipo alipoitwa. Upande huu mwingine, Rasta, Swali la kwanza ni lako. Tunajua huyu aliyembetray Yesu anaitwa Judas. Wale Romans walipokuja kumkamata Yesu, Judas alifanya nini ili kumtambulisha kwa wale Romans? What did Judas do? Hebu kwa sababu sijasikia jibu lako. Alimkiss na akamhug. Makofi yake 15 marks. Jesus alimkiss na akamhug. Swali la pili linaenda kwako Sarafina. Sarafina, ili swali la pili ni lako. Uko tayari Sarafina? Haya. Sarafina, swali lako ni Yesu alifanya miujiza mingi sana. Ule muujiza wa kwanza kabisa Yesu alifanya ni muujiza upi? Which was the first miracle
Wa kwanza kabisa Yesu alifanya ni muujiza upi? Which was the first miracle Jesus alifanya? Usimweleze Hilary, kila mtu anajibu swali lake. The first miracle ya Jesus, Sarafina, kwa alama 15. 5, 4, 3. Nani atamsaidia kwa alama 10? Debora. Alibadilisha maji yakawa divai. Upande huu wa pili, swali linamwendea Irene. Irene, uko tayari? Yule aliyembatiza Yesu Kristo anaitwa John the Baptist, na alimbatiza katika River Jordan. Baba ya John the Baptist alikuwa anaitwa nani? Ni swali la Irene. Ngoja, baba ya John the Baptist alikuwa anaitwa nani Irene? 5, 4, 3, 2. Irene ameshindwa, utamsaidia? Alikuwa anaitwa nani? Baba yake alikuwa anaitwa Zakaria. Wapi makofi ya Rajab? 10 marks. Twende upande huu mwingine. Joshua, swali ni lako. Uko tayari Joshua? Haya. Joshua, swali lako ni rahisi sana. Biblia imegawanywa into two. Kuna Old Testament na kuna New Testament, sio? Kitabu cha kwanza katika New Testament ni kitabu kipi? Which is the first book in the New Testament? Hilary nyamaza, naona unajaribu kumwambia. In the New Testament, which is the first book? Joshua 5, 4, 3, 2. Anakosea, nani atamsaidia? Lawrence msaidie. In the New Testament, it is not Genesis. Upande huu mwingine, in the New Testament, sio Gospel, wote wanakosa. Nani atajaribu? Sio Luke, the first book? Matthew. Wote wamekosa, kwa hivyo Akroli anapata marks. Swali hilo lilikuwa la upande wa The Chosen Ones, wanapata nil. Kwa hivyo the first book in the New Testament is Matthew. Tunaenda upande huu mwingine. Swali hili linamwendea Kelvina. Katika Biblia tunaambiwa kuhusu watu ambao walijitolea maisha yao kwa ajili ya neno la Mungu. Na pia hata siku hizi kuna wale wanajitolea maisha yao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wanasema mimi heri nife lakini siwezi kumwacha Mungu. They are called Christian martyrs. In the Bible, who is the first Christian martyr ambaye aliuawa kwa kupigwa mawe? Ni swali la Kelvina. Rasta keti chini. In the Bible, who is the first Christian martyr ambaye aliuawa kwa kupigwa mawe? Ni swali la Kelvina. Rasta keti chini. Ni swali la Kelvina. He was the first martyr, aliuawa kwa kupigwa mawe kwenye Biblia. Ni nani huyo? 5, 4, Kelvina, 3, 2, Rasta keti chini. Kelvina amekosa, atamsaidia Rasta ni nani? Stephen. Stephen aliuawa kwa kupigwa mawe kwenye. Sasa upande wa Chosen Ones linamwendea Hillary. Hillary. Swali lako ni rahisi sana pia. Okay? Hillary, uko tayari? Kwa Biblia kuna mtu anaitwa Samuel. Umesikia juu ya Samuel? Eh? Ehe. Samuel. Mama ya Samuel alikuwa anaitwa nani? Who was the mother to Samuel? Hillary, mama ya Samuel in the Bible. Naona Hillary anakuna kichwa. Nani atamsaidia upande wao?
Nani atajaribu upande wao? For 15, for 10 marks. Hana. Makofi yake. Hilary amejikwamua vizuri sana. Mama ya Samuel alikuwa anaitwa Hana. Haya. Twende upande huu mwingine. Kwenye Biblia tuna habari ya mzee mmoja wa heshima sana aliyekuwa anaitwa Jacob. Jacob alikuwa na watoto. Okay? Watoto wa kiume. He had very many sons. Na hawa watoto wa Jacob baadaye ndio walitengeneza zile tribes of Israel. How many sons did Jacob have? Jacob alikuwa na watoto wavulana wangapi? Rajab. Eh? Amesema 7 sio 7? Ehe. Nani atamsaidia? Yes?
Haya, swali linaenda upande huu.
Alikuwa na vijana 12.
Nani atajibu? Debora, ni swali lako. Debora, swali lako ni rahisi. Tunapomzungumzia Mwenyezi Mungu, anapewa majina tofauti tofauti. Jehova Rafa, Jehova Nisi, El Shaddai na majina mengi. Tunapomuita Mwenyezi Mungu na kusema El Shaddai, neno hili El Shaddai linamaanisha nini? El Shaddai linamaanisha nini? Hehe. For 15 marks, Deborah kidogo amechanganyikiwa. Nani atamsaidia? Lawrence?
The mighty God.
The mighty God ama Almighty God. El Shaddai inamaanisha mighty God ama the mighty God. Haya. Swali linaenda kwako. Tukumbushe jina. Samuel. Oh, sorry, Laban. Laban, swali lako ni rahisi. Okay? Katika Biblia inasemekana about the valley of dry bones. Kwa wale prophets in the Bible, the prophets in the Bible, among the prophets in the Bible, ni nani alipeana prophecy ya the valley of dry bones? Nani alipeana prophecy ya the valley of dry bones? Laban. Nani alipeana prophecy ya the valley of dry bones?
Elijah.
Fikiria. Aha, upande huu mwingine.
Elijah.
Yes. Ni si Elijah. Prophecy ya the valley of dry bones ilipeana na nani? Sio Samuel, ilipeana na Ezekiel. A prophet called Ezekiel. Swali la mwisho upande huu na swali la mwisho upande huu tuweze kumalizia kipindi chetu cha maswali kwa siku ya leo. Katika Biblia, in the Old Testament kuna mwandishi mmoja ameandika vitabu vitano. Who wrote 5 books in the Old Testament? In the Old Testament, for 15 marks, nani? Paul hajaandika kitabu chochote kwenye Old Testament. For 10 marks, nani atajaribu?
Mark.
Si Mark, kwenye hapa upande huu apate bonus point. The Old Testament, who wrote? Yes? Actually, they are the first 5 books of the Old Testament. The first 5 books. The first 5 books in the Old Testament vimeandikwa na Moses. Kwa hivyo sote tunakosa 0 0. Haya, swali la mwisho upande wenu. Swali la mwisho upande wenu. Kuna kwenye Biblia kunaye jamaa mmoja ambaye ndugu zake walimchukia sana. Walimchukia. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Joseph. Ndugu zake wakataka kumuua, wakashindwa wafanye nini, hatimaye wakamuuza utumwani. They sold him into slavery. Alikuwa anaitwa Joseph. Huyu Joseph alikuwa na ndugu yake mdogo. What was the name to Joseph's younger brother? Huyu ndugu ya Joseph mdogo alikuwa anaitwa nani? Aha. Sio Peter, sio Samuel. Yule anajibu anapata bonus point. Yes? Sema kwa sauti. Si Bernard, uko karibu sana, alikuwa karibu sana, alikuwa karibu sana. Sio Bernard, alikuwa karibu sana.
Si Ben, si Ben, si Ben, si Ben. Inakaribiana na Ben. Inakaribiana na Ben.
Bernard.
Si Bernard. Si Benedicto. Nani atajaribu kwa haraka haraka? Si Benedicto.
Sarafina.
BENJ, endeleza.
Benjamin.
Benjamin. Haya, haya, mimi nimewasaidia. Kwa hivyo tutajumuisha alama zetu tuweze kujua wamepata ngapi. Tunajumuisha kwa pamoja. Tuanze na chosen ones. 15 plus 10 25 plus 15 40 plus 15 55. Haya, twende upande wa Saints. Wako na 15 plus 10 plus 10 plus 10 wanapata alama zao ngapi? 45. Kwa hivyo washindi wetu wa Bible Trivia ni group gani leo? The Chosen Ones. Tuwapigie makofi. Asanteni sana, hadi wakati mwingine katika kipindi hiki cha Bible Trivia. God bless you.
Watazamaji, wapiga picha na nyote mliofika, karibuni katika kipindi chetu cha leo. Leo tunaangazia kuhusu hadithi ya Brenda. Je, mko tayari?
Ndio, tuko tayari.
Sawa, twende kazi.
Brenda! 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 Ah, Brenda!
Kwani hii Brenda yuko wapi?
Hata mimi sijui. Ah, Brenda, unabo. Niko na wazo. Ehe. Twendeni tukamtafute kila mahali kijijini. Ndio, twendeni tukamtafute. Brenda! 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 Wewe Brenda, unafanya nini huku? Si unijibu. Nani picha ya nani naangalia?
Wachana na mke Elvina.
Brenda, niambie hata mimi nitasikiliza.
Ni huyu nilikuwa nampenda.
Na nini kimetokea? Niambie nitasikiliza.
Ni hadithi ndefu.
Twende nieleze.
Tulimpeleka babu yangu hospitali.
Na nini kimetokea?
Hivyo ndivyo mambo ilikuwa.
Nyinyi nasi kila kitu kiko sawa?
Ndio, kila kitu kiko sawa.
Kuna sanitizer kule mlangoni?
Ndio.
Kuna barakoa za kutosha?
Ndio.
Hata nyie muwe mkijichunga na huo ugonjwa wa corona, ni hatari sana. Hebu angalie na wale wanafanya nini kule?
Huyu mzee anasema nisielewi. Anasema Mungu usinichukue, kifua inaniuma sana. Mzee, nini shida?
Anasemaje?
Anasema Mungu usinichukue, kifua inaniuma sana.
Nini shida na huyu mzee?
Kifua inamuuma, kichwa na pia hewa. Anakosa hewa.
Wow. Nas, kuja haraka haraka. Huyu mzee ana ugonjwa hatari sana, ana COVID-19. Tena tukampeleka ICU.
Tulia, tulia niwaangalie. Samahani, lakini inaonekana ashafariki. Pole sana.
Babu yangu akaaga. Pole sana Brenda, lakini tuko na wazo. Wazo gani? Twende tukaeleze wenzetu kuhusu ugonjwa wa corona. Ndio, sawa, twende. Brenda! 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 Marafiki. Nimepata Brenda. Lakini tuko na ujumbe. Ujumbe gani? Kuhusu ugonjwa wa corona. La kwanza tuvae barakoa. La pili tuoshe mikono na sabuni au sanitizer. La tatu tukae social distance. La nne tusisalimiane mikononi. Ugonjwa wa corona ni hatari sana. Ugonjwa wa corona ni hatari sana. I remember some times ago when my life was in a terrible state. But when Jesus came on to me, he gave me rest and he gave me joy. I remember some times ago when my life was in a terrible state. But when Jesus came on to me, he gave me rest and he gave me joy. I remember some times ago when my life was in a terrible state. But when Jesus came on to me, he gave me rest and he gave me joy. Inside my heart there was no joy. Inside my heart there was no Jesus. Truly my life was in a terrible state. Truly my life was in a terrible state. I remember some friends I had, some friends that made me run away from God. I remember they made me sing, they made me forget about my Lord. Inside my heart there was no joy. Inside my heart there was no Jesus. Truly my life was in a terrible state. Truly my life was in a terrible state. Truly my life was in a terrible state. Truly my life was in a terrible state.
This opportunity to thank the Radio Jangwani family for giving me an opportunity to share a few of my views. I feel highly honored. My name is Lawrence Lado. I am in Standard 6 and I am a member of PMC at Mary Immaculate Logologo Church. I believe that our teachers and instructors both in school and church are the building block of every society and country. They shape the future generation and know that every child is unique and full of abilities. My fellow kids, each one of you is unique too, so never try to copy each other. Start thinking big, because your thinking has the power to change the world and to make this world a better place for everyone. I need you to remember this all the time, that there is a hidden greatness within you. You need to start to expanding your wings and you will discover that the sky is the limit. My fellow children, you are the reason for your parents and teachers' happiness. Always try to make them proud of your achievements. Create a passion for something like dancing, painting, singing. If you like games, then go for it. If you like computers, Then start following your technology dreams. If you like acting, singing, go for it. Do not sit on your talents. You are young now. Believe me, whatever you want to become, you can do it. You may be knowing Steve Jobs. If not, then I would like to tell you that he was the co-founder of Apple, which is American multinational technology company that designs, develops, and sells consumer electronics, computer software, and online services. The technology company, which started in the garage and now and today is on one of the biggest technology company who make gadgets like iPads and iPhones. Think for a minute, if one of your outstanding technology company would start the garage, then everything is possible. Never give up on your failure. Always remember, failing in something is the part of success. Never get afraid of a failure, because falling at something means that you are trying something different, something unique. Most important, enjoy whatever you are doing. My fellow kids, your happiness is the most available thing that for your parents and teacher. Smile as much as you can. Always be ready to give helping hand to your parents, family members, teachers, and even other people. Never lie to your parents. They love you so much. Always, always share your thoughts with your parents. Thank you everyone for giving me your precious time for listening to me. Have a great week and stay blessed.